Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia YouTube chaneli yetu kwa mara nyingine tena, mdau mkubwa wa michezo tunakukaribisha. Usisahau kusubscribe wakati tunaendelea kukupatia hizi updates zote ambazo zinajili ndani na nje ya nchi. Aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga aeleza sababu za yeye kujiuzulu kwenye nafasi hiyo-Richard Shija. Hoja yangu mimi ya msingi ni kwamba GSM amekuja kama mshirika wa kibiashara wa Yanga au business partner kupitia brandi yake, hususan swala zima la mauziano ya jezi, lakini pia kama mdhamini mdogo kupitia brandi yake. Sasa Yanga ina mdhamini mkuu anaitwa Sportpesa, na Yanga pamoja na GSM wote kwa pamoja wanahitaji airtime kwa ajili ya kufanya masuala yao ya matangazo, na mdhamini mkubwa anatakiwa kupewa nafasi, lakini kitu kilichopo sasa ni kwamba GSM wamekuwa wakitumia airtime vibaya ukilinganisha na wadhamini wengine. Sasa mimi kama mjumbe wa kamati ya utendaji, moja wapo ya majukumu makubwa ni kusimamia Yanga inaenda kwa utaratibu. Mwenye haki ni Sportpesa, anatakiwa apate haki yake, lakini inavyoonekana Sportpesa hapewi haki yake na yeye ndo mdhamini mkubwa, hapati airtime ya kutosha. Sasa tukajaribu kueleza kwenye kikao kinachofanyika sio sahihi. Hiyo ndiyo sababu kubwa kabisa ya bwana Richard Shija aliyekuwa mjumbe wa kamati ya utendaji Yanga, ambazo ndio sababu ambazo yeye zimesababisha aweze kujiuzulu katika nafasi hiyo ambayo yeye amesema. So hii ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Usisahau kusubscribe, like na comment.